Tunawashona mfululizo shehe.
Ali, kwa hiyo unadhani Azam walipanic?
Walipanic, yes. Walipanic from the early stage, walipanic. Na walipanic kwa sababu hata mechi waliocheza hapo uliwaona hawa create nafasi nyingi kwa sababu wanacheza under pressure. Na kuna shida moja ya kiufundi hiyo sitaki kuifungua saa hizi. Ila mimi si mtaalamu, niliangalia ile mechi nikaiona na nikajua ndio itawaathiri mpaka sasa hivi.
Utakuwafungulia kodi.
Hata hiyo siwafunguli, lakini kuna shida moja ya kiufundi ambayo inawatafuna. Yaani season hii kuna shida moja ya kiufundi. Siku nikiwa kwenye furaha nzuri nitaieleza, lakini msimu huu kuna shida moja au Ibwe nitafute au Zaka nitafute, nitamuelezea. Kuna
Ali, kwa ambavyo umeiona Azam FC ikitolea, unaamini angekuwepo mtani angeenda tu inayofuata au kwa kikosi chake angeishia hatua hii?
Wote hao hamna anayecheza makundi. Wote hao hamna atakayecheza makundi.
Hata shirikisho.
Hakuna mashindano yote ya CAF msimu huu. Mimi maneno yangu sheikh, siogopai kuongea. Mimi najua mpira. Msimu huu timu inayocheza makundi mashindano ya CAF ni Yanga peke yake.
Asante. Na Yanga jameni.
Bas.
Mtani umemkatia tamaa hivi?
Hamna timu ndugu yangu. Tete ya maji. Au nafikiri kule au Libya watakuwa na tatizo la ITC wafungiwe. Kwamba nyie saba msicheze. Kule boli kweli hamna janja kule. Twende utakuja kuona makundi ataingia Yanga peke yake. Bas.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Piga assist 3 triple C.
Triple C malizia. Assist 4 shekhe, unapunguza moja.
Nne we nne.
Assist 4 na goli moja.
Niliwahi kutoka.
Assist 4 na goli moja. Nimetoka kuambia wenzako hapa. Kama sio mwezi huu wa 9, hautaisha mwezi wa 10. Makolo wataanza kukiri kwa vinywa vyao wenyewe tena mchana wa jua kali kwamba wanamisi mno Clatous Chota Chama. Na kuhakikishia leo nimesimama hapa.
Zile kelele za mzee hatutazisikia.
Hawa watu wamezoea kupelekwa pelekwa shekhe. Wamezoea kudanganywa danganywa. Uhalisia wa mpira hauko hivyo. Sisi tulivyokwenda kumchukua Chama kwenye timu yao, tulikwenda kumchukua mchezaji bora kwenye historia yao kwa kipindi cha miaka 20. Hilo hawakuliona na wakadanganya watu kwamba tunatoa watu wazee tunaleta vijana. Tunawaona hao vijana sasa. Wameleta pale VPN moja, yani mpaka saizi wanachama wa Makolo wameanza kugugo. Kweli huyu Chazi ni MVP? We, sio tena, nenda Google kaangalia hilo swali nakwambia. Limeulizwa mara ngapi? Hawaamini huyu ni MVP au ni VPN.
Sio kwamba apewe muda. Sio kwamba apewe muda.
Mchezaji mzuri anapewa mpira ndugu yangu, muda anapewa mke tu. Umvumilie. Kwenye mpira hamna mambo ya kupeana muda. Mchezaji mzuri anapewa mpira acheze.
Ya.
Muda upo kwenye ndoa, mpe muda mkeo, mpe muda mmeo, mvumiliane. Hamna mambo hayo ya kwenye mpira huko.
Kweli ni kweli ni kweli. Huyu ndio msemaji wetu.
Vipi kama maswali yameisha shehe?
Shukrani sana.
Asante.